Yaani hapa nilipo nimemmisi mai wangu.
Anaweka ndani kule.
Nani tena anampelekea moto mai wangu?
Ni Samson Baraka Mbangula Koplo.
Huyu mtoto anadharau, mbona nilimwambia Simba ni shemeji yake, yeye anafanya nini?
Anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba.
Make hapo kwanza nicheke, juzi kashinda goli 6 lakini leo
mnyama amekula virungu viwili.
Huyo ndo Simba ninayemjua mimi.
Anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele tembea.
Namna hiyo, ila nyinyi Simba msimu huu kila timu itakuwa inajipigia hadi.
Mtaeleza, mtasema
namna hiyo. Nani tena kapigwa tobo?
Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula Tanzania 1.
We Aishi Manula umepigaje hapo?
Aishi kula kirungu hicho.
Aishi Manula amepigwa vilungu viwili vya nguvu, nasikia analia. Je, analialiaje?
Aishi Manula yeye analia.
Hilo limepigwa mbili.
Kwa mbinde ndio maana kawaulize waambie shughuli alioipata.
Utajua wewe, lakini wamekupiga mbili.
Chana nguo ameninamisha nikainuka, ameninamisha nikainuka. Kwa mbinde.
Sawa ni kwa mbinde, lakini wamekufanyaje?
Wamenitafuna kwa mbinde. Goli mbili.
Namna hiyo, lakini wamekufanya vibaya.
Yaani wameshindwa, wameninamisha nikainuka, wameninamisha nyingine nikainama akashindilia.
Yaani hapa nilipo nimemmisi mai wangu.
Anaweka ndani kule.
Nani tena anampelekea moto mai wangu?
Ni Samson Baraka Mbangula Koplo.
Huyu mtoto anadharau, mbona nilimwambia Simba ni shemeji yake, yeye anafanya nini?
Anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba.
Make hapo kwanza nicheke, juzi kashinda goli 6 lakini leo
mnyama amekula virungu viwili.
Huyo ndo Simba ninayemjua mimi.
Anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele tembea.
Namna hiyo, ila nyinyi Simba msimu huu kila timu itakuwa inajipigia hadi.
Mtaeleza, mtasema
namna hiyo. Nani tena kapigwa tobo?
Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula Tanzania 1.
We Aishi Manula umepigaje hapo?
Aishi kula kirungu hicho.
Aishi Manula amepigwa vilungu viwili vya nguvu, nasikia analia. Je, analialiaje?
Aishi Manula yeye analia.